Wamechimba vyoo kwenye mito, wanatuletea kipindupindu bure. Kuna watu madampo yao ndio wameyafanya mito, kisa mko jirani na mto mnatupa kila aina ya uchafu. Ninaombeni sana, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake. Ukimwona jirani yako anajenga kwenye mto, hakikisha unakuwa sehemu ya kumzuia au kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili asizidi kuharibu mazingira yetu. Sambamba na hilo, vijana wenzangu, najua tunahangaika kutafuta maisha, lakini ni marufuku kuchimba mchanga kwenye mto. Sisi ndio tunazidi kuipanua mito yetu, na mwisho wa siku hata madaraja tunayojenga yanakuwa madogo, mdomo unakuwa mdogo wa kupitisha maji, daraja linaondoka kwa sababu mto umepanuliwa kwa shughuli za uchimbaji wa nini? Wa mchanga. Na kwa taifa yenu, tukiongeza gharama ya ujenzi wa madaraja na mito kwa shughuli zetu sisi wenyewe, tunajinyima fedha ya kwenda kwenye matibabu. Pesa ni ile ile. Kodi inayokusanywa kwa ajili ya maisha yetu ni hiyo hiyo. Sasa kodi hiyo unataka iende kwenye daraja uliosababisha wewe mwenyewe kuharibu. Alafu ukienda hospitali ukikosa dawa unapiga kelele wewe mwenyewe. Kwa nini usilinde daraja na mto ili pesa isitumike nyingi kujenga mto na daraja? Pesa hiyo ikienda kwenye matibabu. Lakini wale ambao wamelipwa, wale ambao wameshapewa maeneo ya Mabwepande, ninawaomba leo wafungashe vilago vyao.
Na wapo tunawajua. Tunawajua baadhi bwana.
Kesho na kuendelea, mkurugenzi na mkuu wa wilaya na timu yake, kwa sababu wanazijua zile nyumba 30 na ngapi? 6, watakuja kuziondoa. La mwisho katika hilo, wale ambao wanajua ya kwamba hawajapata maeneo ya fidia katika zile nyumba 36, narudia tena, katika nyumba 30 na ngapi? Kesho saa 4 kamili nendeni kwa mkuu wa wilaya wa Ilala, mtamkuta dasi wa Ilala ambaye yuko hapa nyuma yangu. Huyu hapa. Nyumba hizo zimegawanyika kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza wameshalipwa, na kwa sababu wao wana akili nyingi wakawapangisha watu kwa bei nafuu ili wale watu waliopangishwa wafe, wao wanakula hela zao.
Kweli kabisa, hiyo ipo.
Kwa hiyo wamepangisha watu, wao wameondoka.
Wapo bwana, wengine wenzetu wamepata kweni pande.
La pili,
Tunakeleketwa bwana. Wamepata wengine mweni pande huko.
nipe 5 kwanza.
Wamepata wenzetu wanatuponza sisi.
La pili, kuna watu wameshapewa maeneo Mabwepande, wamefanya mambo mawili au moja, wameuza kule Mabwepande wakarudi.
Ndio, wapo. Na tutawataja. Na tunaojua tutawataja wenyewe. Tunawafahamu.
Haya, au wameenda kule Mabwepande wamejenga makazi yao, alafu huku wakaweka wapangaji.
Wakeleketwa kabisa tunawataja. Ndio, wapo, na tunawajua.
Kundi la tatu, kuna wale bado hawajapata.
Tupo moja wapo mimi Yohana Jonas.
Huyu mama huyu.
Kwa hiyo wale watu wote
Sijapata. Sijapata.
Sasa rafiki, tumeelewana na watakia siku njema.
Nani?
Zaidi tumeathirika sana, vitu vimeharibika, na TV, kila kitu, pamoja na watoto, baadhi wengine wamefariki. Maji zaidi yanatokea juu, huku mvua siku hiyo haikunyesha kabisa, tunatokea tu maji yanatema. Na chanzo kikubwa ni mto uko juu sana, ndio unaotuathiri sana maji ya huko. Laiti ingekuwa umechimbwa tusingeathirika kiasi.